Naam, karibu sasa tuweze kukujuza taarifa hizo kwa kina. Mie ni msomaji wako Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Ann Wangechi. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kwa hali ya mshike mshike katika katikati mwa jiji la Nairobi ilishuhudiwa polisi wakizidiwa nguvu na waandamanaji waliovunja vizuizi vyote vya kuelekea majengo ya bunge, wakavunja ua wa bunge na kuingia katikati ya majengo hayo. Waandamanaji hao waliharibu vifaa katika baadhi ya maeneo ya majengo hayo, wakafika ndani ya bunge na kuwafanya wabunge kukimbilia usalama wao. Giverson Maina na taarifa hiyo.
Baada ya makabiliano, polisi walizidiwa nguvu na waandamanaji ambao baada ya kuingia hapa wakachoma hadi lori hili la polisi na baadaye pia wakavunja lango la majengo ya bunge na baadaye wakaingia ndani.
Sasa hii kitu itarudishwa aje? Hiyo glass.
Itarudishwa aje tena? Tutatengeneza ingine.
Mtu anatengeneza ingine.
Si imetengenezwa.
Naam, tukisalia hapo hapo ni kuwa watu kadhaa wanahofiwa kufariki huku wengine wakiuguza majeraha kufuatia maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka 2024 katika jiji la Nairobi. Baadhi ya waandamanaji walipokea matibabu kutoka kwa wahudumu wa afya ambao ni washirika wa vyama vya wafanyikazi waliokita kambi maeneo kadhaa jijini. Waliojeruhiwa vibaya walipelekwa hospitali kuu ya Kenyatta ambapo walipokelewa kupokea matibabu maalum. Mwanahabari wa shirika la AFP Collins Olunga ni miongoni mwa waliojeruhiwa.